Upendo unazidi kuongezeka kati ya Zuchu na Mama Dangote, mtu na mkwe wake hawa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona namna ambavyo mapenzi yanazidi kushamiri ama mapenzi yanazidi kuongezeka kati ya wawili hawa. Ni vitu ambavyo awali hatukuwa tukivishuhudia, hata kama vilikuwepo basi ni kwa kificho kweli kweli. Mama Dangote bado moyo wake ulikuwa yani nusu huku mguu ndani mguu nje, yani hakuwa anaelewa elewa yupi nisimame naye ama kipi nifanye, maana huku Esma ananipigia makelele ananiambia Aaliyah, lakini huku mwanangu naona amezama kweli kweli kwa Zuchu, na mimi kama mama lazima nipime, nitafute mzani wangu hapa nione yupi na yupi ambaye atakuwa sawa. Hata kama awali nilikuwa sipendi mtoto wangu aingie kwenye mahusiano na mtu ambaye anafanya naye kazi moja ya mziki, lakini kwa hapa kwa Zuchu hapana. Kwa kweli mama ameona kabisa ni vyema aweze kuwaruhusu, na ndipo hata yeye sasa amini moyo wake umefunguka, amekuwa na furaha, kwa sababu ndani ukiwa na kijiba cha roho ama ndani ukiwa na kitu ambacho kinakusumbua, hakika hautokuwa huru hata kufanya vitu vingine, na hata ukifanya unaona kama vya kinafiki, na ndio maana hauwezi ukafanya mara kwa mara. Lakini Mama Dangote nowadays amekuwa ni mtu ambaye hafichi kabisa upendo wake kwenda kwa Zuchu kama ilivyokuwa awali, na hata Zuchu naye anaonyesha kumpenda zaidi huyu mwanamama, yani anaonyesha zaidi kumpenda Mama Dangote, kumchukulia kama mama yake sasa hivi. Unafahamu vile mama mzaa chema lazima kabisa uonyeshe upendo. Ukimchukia huyo, nadhani sasa baadaye hizo baraka atakupatia nani? Kwa ndivyo ilivyo jamani. Tulianza kuona namna ambavyo Mama Dangote amesapoti zile nyimbo za Zuchu mbili alizozitoa tarehe 1, na kila mmoja alikuwa anasubiri kushuhudia kile kitu. Tukaona Mama Dangote ameposti pale Zuchu akaenda kuandika mamangu nini na mambo mengine kama hayo. Na siku ya jana tukamwona namna ambavyo Mama Dangote pia kupitia kwenye Insta story yake ameweza kupromote nyimbo ile ya Jaro. Yes, ile nyimbo ya Jaro. Kuna maneno pale aliyoandika jamani ya mashamsham, Zuchu anamuita nani aweze kumuonyesha haya. Tukasema hapa jamani mama kama anavunga hivi kiutu uzima, hataki kumtagi mtoto wake, ila anajua kabisa huo ujumbe Zuchu unamlenga mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ndio maana hata kwenye listening party uliona kabisa wanavyojiachia, kwa sababu ni wimbo wa mapenzi. Hakika ukiwa na mpenzi wako hapo, basi mnaweza kucheza kabisa namna ambavyo barabara kabisa, kutokana na ujumbe wa wimbo ulivyo, kwa mnaweka tu action, na ndio maana siku ile ilipendezesha, kwa sababu unaona kabisa anavyoimba Zuchu na pale pembeni yuko Diamond, na vile wanavyofanya ni ishara ama ni jambo ambalo unaona kabisa ni wapenzi. Kwa Mama Dangote alivyoandika vile pale, tukajadili hapa, tukazungumza mawili matatu, haikutosha sasa. Licha ya kwamba unajua tulikuwa tunaona Zuchu akicomment kwenye zile post ambazo Mama Dangote anakuwa anamzungumzia yeye, yani kwamba kwa mfano nipite kwenye Instagram page yako nikute umeniposti mimi ama umeposti kazi zangu, automatically nitakuja pale nitacomment, nitafurahishwa na lile jambo kwa sababu unanisuport. Yes, as a mama, as a friend, as a nini. Lakini hii imekuwa ni tofauti kidogo, na ndio maana nimesema upendo unazidi kuongezeka. Afadhali ingekuwa hapa amemzungumzia Zuchu, basi na Zuchu naye anaona jamani mama. Lakini hapa amecomment katika picha ya kawaida tu ya Mama Dangote. Yani picha ya kawaida tu, can you imagine? Yani picha ya kawaida tu, sio kwamba anazungumziwa Zuchu ama anazungumziwa nani. Ni Bi Sandra mwenyewe, Mama Diamond, Mama Dangote aliweza kushare picha yake ile. Amevaa baibui lake, vazi la Kiislam kabisa, la stara kabisa, na pale unaona background ni dukani kwa Esma Platnumz. Aliandika Bi Sandra, kaika emoji fulani ya kopa la blue na kiemoji fulani kama cha mashua, lakini akaandika kitambaa changu toka dukani kwa Esma Platnumz, unaona Esma Dangote akaandika hivyo. Huku tukaja kuona sasa comment yake Zuchu ameweka makopa makopa. Can you imagine? Ni picha ya mama mkwe, yani imetulia pale ya Mama Diamond, alafu yeye Zuchu akaja akacomment akaweka makopa kopa kwamba anampenda mama yake na anamfuatilia kweli kweli. Kwa katika kila post ya mama yake hawezi akaacha kuashiria pale kopa kopa. Watu sasa hivi wanaanza kusema anza tu kumuita mama mkwe sasa. Yes, ndio kilichobaki, yani uanze tu kumuita mama mkwe na issue nyingine kama hizo. Kwa Zuchu alienda kucomment pale kwenye ile post ya Mama Dangote, aliweka makopa makopa kama yote, yani yale ile emoji ya uso kama unaonyesha love kwenye macho hivi. Na Mama Dangote akaja akacomment akareply kwa Zuchu makopa kopa. Unaona namna ambavyo mambo yalivyo. Yani hakuna cha kuficha wala nini. Yani ni mtu ambaye Mama Dangote amemuelewa kweli kweli Zuchu, na Zuchu anaendelea kuonyesha upendo kwa mama huyu.
Kwa sababu ndio mama mzaa chema, ukizingua kidogo tu baraka za ndoa hazitokuwepo. Kwa ni lazima uonyeshe ile hali ya kuipenda hiyo familia kwa upande mwingine. Japokuwa hatuamini sana kwa Mama Dangote kwa sababu wengi sana walianza hivyo hivyo. Mama huyu anaweza akakupenda leo, kesho akakuchukia, akakuona sijui kama ni mtu gani huko, na akawa na nguvu kubwa sana ya kumwambia mtoto wangu achana na huyo. Lakini kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz alikishia siku ile, moja kwa moja tumepata kuona tatizo wala si kwa Mama Dangote wala tatizo huenda kwa upande inaweza ikawa ni hivyo, lakini mama naye hivi, just imagine, mimi kama mzazi wako nitafurahishwa kweli kuona mwanamke anakuja kwako kwa kuzichuma tu hela zako ama kuhitaji wewe tu, yani kwamba anakuona kabisa mwanamke umejibweteka, umekuja hapo kwa ajili ya kutafuta nini status, umekuja hapo kwa ajili ya kutafuta umaarufu ama kwa ajili ya kuzitumia pesa za mwanae. Ni lazima tu mimi kama mama nitamwambia mwanangu, hapana, huyu si mwanamke sahihi kwako. Nafahamu watu wazima wanajua kumsoma mtu kwa haraka sana. Kwa huenda Mama Dangote alikuwa anachangia kuwaondoa wale wanawake ambao wanaona kabisa huyu hana future na mwanangu, bali ni kwa ajili ya kumtumia kwa ajili ya pesa zake, na ndio maana walikuwa wanaondoka. Lakini Diamond Platnumz na yeye katika kile ambacho amekizungumzia ameweka mkazo kabisa kwamba anatamani mwanamke ambaye wala hajali pesa zake, wala hatakuwa pale kwa ajili ya pesa zake, bali atakuwa na mapenzi ya dhati kabisa, atakuwa anampenda yeye kama yeye na sio Diamond, atakuwa anampenda as a Nasib, yes, as a Nasib Abdul na sio Diamond Platnumz ama Simba ama nini, jina lolote ile la kiustaa ama status yake na kadhalika. Kwa unaona kabisa hata Mama Dangote pia hapendi. Na kitu ambacho kimemfanya yeye ampende Zuchu pengine uchapakazi wake. Kwa anaona kabisa kwamba Zuchu anafanya kazi, anakula kwa jasho lake. Hata kama akiwa na Diamond Platnumz unaona kabisa ni watu ambao wana focus, wanafanya kazi, kila mmoja na spirit ya kazi. Na ndio kitu ambacho Mama Dangote kimemfanya ampende zaidi Zuchu hapa. Yes, kwa Zuchu na huyu mama sasa hivi bado tu kuona wakipika na kupakua, lakini unaona namna ambavyo hata mashabiki wanamwambia Mama Dangote, hebu fanya basi huyu Zuchu aolewe, basi mama tunakuomba fanya Zuchu aweze kuolewa na Diamond Platnumz ili mambo haya yaishe. Kwa ni kitu ambacho watu wengi pia wanakipenda, ni kitu ambacho watu kikiona hivi wanakuwa na furaha kuona kwamba upendo kwa mama kwenda kwa huyu mkamwana wake unazidi kuongezeka, na ndilo jambo jema. Kwa sababu hata kwenye ule wimbo wa Jaro alivyokuwa ana usapoti ama anaushia Mama Dangote kupitia kwenye Insta story yake, aliandika sijui nani anaitwa na Zuchu aonyeshwe mashamsham, akavunga sijui ni Dida wa Wasafi au mashamsham yapi, unaona. Lakini moja kwa moja hapa alikuwa anamuona mtoto wake hapa Diamond Platnumz ndiye ambaye anaimbiwa haya mambo, kwa sababu huyu binti yupo kule bana kwa Diamond Platnumz. Kwa chochote kile atakachokiimba, hata kama ni sanaa, hata kama ni muziki, lakini hayo maneno pia ni barabara kwa ajili ya mpenzi wake. Kwa ni vitu ambavyo vinapendeza kuviona Zuchu akiendelea kuonyesha mapenzi na mama yake huyu Mama Dangote, na vile Diamond Platnumz alisema yeye ni mume wa Zuchu, official kabisa alitangaza huko mtandaoni, ambapo hata ukipita sasa hivi unakutana na hiyo comment kwenye page ya W, I mean ya Wasafi Classic ile. Yes, kwa hiyo WCB I mean. Kwa unaona kabisa kwamba hakuna kificho sasa hivi. Diamond alidhihirisha kwamba mimi ndiye mume wa Zuchu. Yes. Kwamba mimi ndiye mume wa Zuchu. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho sasa hivi kitafichika, na ndio maana mama ameona tu sasa kama mtoto ameshakiri yeye mwenyewe, sasa mimi nifanye nini? Niendeleze tu. Na hivi Zuchu sasa hivi tutamuona zaidi, atazidi kujiachia zaidi, kwa sababu tayari unajua mwanaume akishaanza kukupost ama kukuexpose, naye mwanamke kidogo hata ile nguvu ya kuanza kujionyesha onyesha kwamba yes, ni wake kidogo anakuwa na afadhali kuliko wewe kuanza kufanya kile kitu. Ila mwanaume anakuwa na nguvu fulani. Pale alivyosema that's Zu husband, basi Zu na yeye at least sasa hivi tutaanza kumuona sasa hata kwenye interview nyingine akikubali labda yes na mambo mengine kama hayo, kwa sababu alikuwa anaficha sana Mama Dangote naye familia yake naye, kuwa ukiuliza kuhusu Zuchu anakuambia si hatujui, unajua mtu na mfanyakazi wake. King Diamond tayari ameshavuruga pale, kwa hata mama hana jinsi, Zuchu naye hana jinsi, na ndio maana tunaona haya ambayo yanaendelea. Hebu achilia comment yako hapo unapoona hii love kati ya mtu na mkwe wake, kwako unajisikiaje? Hata kama wewe kwako na mama mkwe wako havivi, lakini hebu acha wivu, tuongee ukweli hapa kwa Zuchu na Mama Dangote. Uikompare na zile stories za mara kwanza kabisa kwamba Mama Dangote hamtaki Zuchu bla bla kibao na kadhalika. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.